Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ukiwa na ulimi wenye ncha hizi tano, basi utaandamwa na mapenzi sahihi, utampata mpenzi sahihi kirahisi, lakini pia ex wako atarudi kirahisi. Ninachokufundisha hichi ukikizingatia na kupa uhakika hautobaki kama ulivyokuwa. Kwanza kabisa lazima uwe na kauli nzuri kwa wengine, hata kwa mpenzi wako, hata kwa ex wako. Usiwe ni mtu mwenye maneno ya kashfa, maneno mabaya, maneno yanayochukiza, maneno ya wivu, maneno ya ugomvi. Maneno ndio chanzo cha maumivu. Watu ambao wameachwa walikuwa wanaongea sana, walikuwa hawaachi kuongea, wanalaumu, wanahukumu. Yaani ni watu ambao wamebeba lawama kila mahali. Lakini pili, ulimi wa kujitamkia utajiri na mafanikio. Ulimi wa kujitamkia kwamba wewe una kila kitu, una mpenzi sahihi, una mafanikio, una chochote kile. Ukianza leo kuwa na ulimi huu, basi utapata mapenzi sahihi, utafanikiwa kila mahali, maisha yako yatakuwa. Cha tatu, ukiwa na ulimi wa kusimamia ukweli, usiwe ni mwongo mwongo, usiwe ni mtu ambaye unadanganya ili upate sifa au ufanye kitu fulani. Ukiweza kusimamia ukweli, maisha yako yatabadilika na kufanikiwa. Lakini cha nne, ulimi wa kujenga na kutoa maamuzi magumu kwenye maisha yako. Kuna kipindi kwenye maisha unapitia hali ambayo unatakiwa uchukue maamuzi magumu. Let's say mtu unateseka kila wakati kwenye mahusiano. Kwa hiyo lazima ufikie level ya kuchukua maamuzi, muda mwingine kuacha kitu ambacho unakipenda lakini kinakutesa. Hayo ndio maamuzi magumu kwenye maisha yako. Lakini cha tano na cha mwisho, lazima uwe na ulimi wa kushawishi na kuteka akili ya mpenzi wako. Kuwa na uwezo wa kupitia mazungumzo tu kuweza kumbadilisha mtu, sio kwa kumlazimisha, ila kwa kutengeneza kauli ambayo inamshawishi na inatamaa na atatamani kukuweka karibu yake. Nataka nikwambie, ndimi hizi ukizitumia vizuri, kwa sababu ulimi wowote ukiutumia vizuri unaweza kukupa chochote kile unachokihitaji hapa duniani. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana sana sana. Be a shining star. Thank you for watching.